Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha. Mambo yanaendelea kuwa poa sana, yanaendelea kuwa matamu sana pande hizi za kibongo, pande za Nigeria, pande za Afrika nzima. E bwana, ni kuhusiana na Ibraah msanii wa Harmonize ambaye alikuwa pale nchini Nigeria baada ya kupokea mwaliko wa Burna Boy ambaye ni mshikaji na Harmonize. Kilichotokea ni kwamba tulitoa updates kuhusiana na Ibraah alipokuwa ameingia jana jijini Nigeria ama nchini Nigeria na kuweza kupokelewa na Burna Boy na kuelekea mpaka eneo ama nyumbani kwa Burna Boy. Umeona? Bwana, kuna mizunguko mingi ambayo walikuwa wameendelea kufanya majira ya hiyo jana. Aha. Na this time now this asubuhi hii bwana, hapo Burna Boy ana studio yake nyumbani kwake hapo, umeona. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mtu mzima waliweza kuingia ndani ya studio ya Burna Boy na kuweza kufanya mambo mawili matatu. Hii ndio taarifa ambayo tunakuletea kati ya Ibraah, Burna Boy wakiwa katika hiyo studio, na si Ibraah na Burna Boy tu peke yake, manake Wizkid ni mshikaji wa Burna Boy kiasi kwamba Wizkid aliweza kufika majira ya asubuhi hapa nyumbani kwa Burna Boy na wote wakawa wamejumuika studio pamoja, design fulani hivi wakataka kutengeneza collab fulani hivi, wakatafuta mizuka fulani hivi ya ngoma, umeona. So hii imekuwa ni issue kubwa sana kwa Ibraah na imekuwa ni safari kubwa sana kwa sababu kwa Ibraah kuweza kukutana na hawa watu wawili ambao kwake ni wakubwa zaidi kuliko yeye kimziki, kiage na kipesa pia, umeona. Hii imekuwa ni fursa kubwa kwa mtu mzima Ibraah, na pengine hatuwezi kujua kwa baadaye jambo gani litaweza kutokea kuhusiana na msanii huyu Ibraah wa TZ. Kwa sababu kuwa na ukaribu na watu kama hawa, pengine maybe labda unaweza kumwomba Harmonize wamsaini awe chini yao, we don't know, au wanaweza kawa ni ushikaji ukawa umezidi sana na kuweza kufanya mambo makali mara kwa mara, umeona, pengine hilo nalo linaweza likatokea, lakini ni safari nzuri sana kwa msanii Ibraah kuweza kukutana na watu kama hawa na kuweza kufanya nao collab kiukweli. Hata Diamond mwenyewe alitamani kufanya sana collab na Wizkid, lakini hilo swala halikuwahi kutokea ama hajawahi kubahatika. Na ikumbuke kuwa Wizkid hajawahi kufanya collab na msanii yoyote yule wa East Africa. So kwa Ibraah kuweza kukutana na Wizkid inaweza kawa ni issue bora sana, ama ikawa ni jambo kubwa sana kwa upande wake, na pengine kama collab ukiweza kufanikiwa kufanya na kuweza kutoka, itakuwa ni collab ambayo itakuwa ni ya ajabu sana, ambayo ni kubwa sana, kwa sababu pande hizi wanamtamani sana Wizkid, lakini hakuna aliyewahi kufanya naye collab kutoka pande hizi. So hii ni big up sana kwa Ibraah, msanii wa Harmonize, na big up sana kwa Harmonize kwa kuweza kumnyanyua ama kwa kugundua kipaji hichi cha Ibraah na kuweza kukiwakilisha, umeona. So this time now Ibraah anazidi kupaa na mambo yanaendelea kuwa poa. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, tafadhali usisite subscribe sasa. Tunaendelea kukupa update zote zinazoendelea kutokea kuhusiana na wasanii wa TZ.